Bana, inakuwaje? Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV? I hope uko poa kabisa, umechili kinoma noma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho unastahili kuweza kukipata, habari zote, issues zote ambazo ni trending stories unazipata kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Au bana, sasa hii hapa ni kwa mujibu wa report, lakini pia ni kutokea kule nchini Marekani kuhusiana na rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi kabisa kutoa msaada, lakini pia nikukumbushe tu hili linaweza kuwa sio jambo geni, kwani tunafahamu uhusiano uliopo baina ya nchi za Afrika lakini pia na nchi ya Marekani, au sio bana? Tunafahamu mahusiano mazuri yaliyopo naweza kutolea nchini kwetu Tanzania, lakini pia Marekani kumekuwa na uhusiano mzuri ambao umekuwa ukiendelea, isitoshe ni wa kimaendeleo zaidi, au sio bana? Sasa rais huyo alitangaza zaidi ya dola bilioni 1 sawa na Tanzania shilingi trilioni 2.6 za msaada wa kibinadamu. Hii ni kwa nchi takriban 31 za Afrika. Na hii ni kwa ajili ya kushughulikia uhaba wa chakula pamoja na mahitaji ya dharura wakati wa ziara yake kule nchini Angola. Sasa hii imekaa vipi hapo? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje? Pengine msaada huo hapo ameweza kuutoa, ametangaza zaidi ya dola hizo hapo bilioni 1 sawa na Tanzania shilingi trilioni 2.6 kwa ajili ya yeye mwenyewe binafsi kujinufaisha au inakuwaje? So watu wamekuwa na judgments nyingi ambazo wamekuwa wakijiuliza kwamba kutokana na ziara yake ambayo anatarajia kwenda kuifanya kule nchini Angola ndio inapelekea kutoa msaada huo hapo au inakuwaje? Sasa tuachie maoni yako kupitia comment section kutuambia kwamba unaonaje swala hili hapo la kiasi hicho cha pesa kutolewa katika nchi za Afrika ni kwa sababu ya ziara ambayo anatarajia kuifanya ama inakuwaje, au ni msaada wa kibinadamu ambao ameamua kuutoa, lakini pia usisahau uhusiano uliopo baina ya nchi ya Marekani lakini pia nchi zetu huku za Afrika. Also bana, jina langu ni Yasinta Daniel. Usisahau pia kulike, kushare na kucomment, kusubscribe unakuwa ni jambo la msingi zaidi. Unakuwa umetisha kinoma noma pale ambapo una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata notification kupitia simu yako, simu janja, simu yako ya mkononi, au so bana.